Karibu Breina TV. Niko na ndugu mheshimiwa aliyekuwa rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam awamu ya mwaka 2019 mpaka mwaka 2020. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, shukrani sana.
Asante sana. Sana. Mheshimiwa, tunataka kujua experience yako kwenye vikao kama hivi vya kuvunja bunge.
Kwanza nishukuru kwa kupata nafasi hii.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kufika, kuweza kurusha matangazo live namna hii. Inapendeza.
Ndio.
Unapoenda mchakato wa uchaguzi serikali ya wanafunzi DARUSO, vikao kama hivi vimekuwa ni vikao tunasema vya kimkakati na vikao vya maamuzi.
Ndio. Ndio.
Kwa tunaamini ni vikao ambavyo huwa vina tension kubwa sana, sasa katika kupata bodi ya rufaa pamoja na tume ya uchaguzi.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa naamini mpaka hapa tulipofika tumejitahidi, kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa shuhuda, umeona namna mvutano kidogo ulivyokuwa, lakini tunashukuru Mungu tumeenda.
Ndio. Ndio, ndio ni mheshimiwa.
Na mimi napenda kusema kwamba inapotokea vitu kama hivyo, tunasema pale ndo tuna vijana sasa. Hatuwezi kuamini sasa kwamba tunafanya maamuzi afu tunaenda tu, lazima kidogo tushikane mashati, lakini lengo ni kufika.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo naamini ni vikao vizuri, ni vikao ambavyo uchaguzi umeenda, angalau tumeona haki imetendeka pale ambako kidogo kuna mapungufu ni ya kibinadamu, lakini vizuri sana.
Wewe ulikuwepo katika uongozi na umepata changamoto na mafanikio. Wewe una maono gani kuhusu serikali inayokuja?
Maono yapo mengi.
Ndio.
Yapo mengi ya sasa ukizingatia nafasi ambayo nilikuwepo kwa kipindi kile.
Ndio.
Lakini nadhani wanaokuja wanahitaji kufanya kazi zaidi. Kufanya kazi zaidi kwa sababu kila siku changamoto za wanafunzi zinazidi kuwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni viongozi wanaokuja kuchaguliwa, basi tuchague viongozi ambao watakuwa na interest za wanafunzi. Umeona? Kwa sababu ukishakuwa kiongozi mwenye interest ya mwanafunzi, utakuwa na uwezo wa kwenda kumtumikia mwanafunzi.
Ndio.
Lakini ukiwa umekuwa kiongozi kwa interest zako binafsi, utashindwa kwenda kumtumikia mwanafunzi. Kwa hiyo serikali inakuja, naamini kwa kupitia serikali iliyopita watajifunza pale ambapo wenzao wameteleza, lakini pia watachukua yale ambayo wenzao hawajakamilisha na watachukua yale mazuri ambayo wameyafanya, wataanzia hapo kwenda kufanya kuelekea. Wakifanya hivyo basi watafanya vizuri zaidi,
Ndio, kwa hiyo unategemea makuu sana.
na nadhani watafanya vizuri zaidi, na nategemea makubwa sana, kwa sababu kwa namna ninavyoona tu na mpaka sasa hivi mchakato ulipofika, nadhani viongozi watakaokuja watakuwa ni very smart.
Asante sana ndugu mheshimiwa, karibu sana Breina TV.
Asante sana, nashukuru.